Kama mtu na hara huwezi shona mkundu.
Oh my God.
William Ruto akijaribu kulazimisha magari iende inspection, mimi Riggy G nitaagiza magari yote itoke kwa barabara wiki moja, tusimamishe Kenya na tusimamishe uchumi wa Kenya.
Ithuothe nĩ twaumire kuma hurumbarũ-inĩ.
Akiita mkutano lazima alipe watu pesa wamsikize. Akienda wapi? So mimi nikamwambia rais, hao vijana si watakuharibia serikali.
Ile maneno inafanyika Nairobi ni maneno ya wakora fulani hapo. Na hakuna venye tunaenda, tuko tu hapo.
Sababu unajua wao wamekuwepo. Sisi tumeanza tu kama hii jina Linda Mwananchi mara ya kwanza kuitumia ilikuwa mwezi wa pili. Wao kina Matiang'i na kina Kalonzo wako na vyama vyao ambao tayari wamevisajili, wako na muungano wa hivyo vyama ambao wanaita United Alternative Government, lakini kuna mambo ambayo tunayaona sawa.
You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani?
Anasema bwana, hivi vijana wako sawa, wacha tukae na hawa. So tumeendelea, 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 tumeanza kupata matatizo.
There are few people who have proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi.
Kasongo yeye.
Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima.
Niliona wakati amekwama anakuja kusema ni, hata sikuwa umewahi kuona ile mtu mwenye amekuwa aking'ang'ania kitu akikosa asema hata sikuwa nataka hiyo.
Ati huyu Oscar Sudi asizunguke, akae kwa constituency yake. Na saa hiyo unaongea huko kwa constituency ya mwingine.
Mungu utuhurumie. Lakini hii makosa yote ni yangu. Mimi nataka niombe msamaha. Hii makosa yote iko Kenya. Mulaumu mimi na watu ya Mlima Kenya.
Ndio manake. Yeah.
Tumeendelea, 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 tumeanza kupata matatizo. Na mimi nimeanza kupigiwa kelele na watu ya nyumbani. Mambo ya finance bill. Watu ya mlimani na Wakenya wengine wameniuliza, wewe Riggy G,
tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi.
Na vile nilifanya wiki iliyopita nikaambia Wakenya wasiende kazi, wakae nyumbani, Kenya ikasimama. Nitarudia the same thing na tutaondoa magari yote kwa barabara for one week and bring the country to a standstill.
Walizunguka Kenya mzima ndio watu wengine wakajulikana. Wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo fio wako naye. So please, mimi nataka niwaombe. Kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako.
Na hii ndio lugha William Ruto anaelewa. Sisi tumeondoka kwa ile maneno ya maandamano ya kwenda ati kupigana na askari. Tumeerevuka.
Alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer. Heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya.
The way to deal with William Ruto is economic shutdown of the country in a peaceful manner and bring the country to a standstill.
Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi, mimi niko tayari kufanya kazi.
Hawa ndio wenye kusema pale. Mimi nikauliza rais, mimi naona tunapotea njia. Mbona unakaa na hii watoto?
Alipoona amekwamisha, tumeweka yeye amekwama kwa kona moja. Ile mikora yote alikuwa amepanga kuchoma Nairobi, walisanywa na Police usiku, DCI akasanya hawa the whole night. Fika asubuhi jamaa akaona akasalimu amri.
Si ukae na wazee. Wazee walienda wapi kwa hii Ikulu? Mimi nikija hapa nakuta wafanyabiashara, nakuta watu ya wash wash.
Sikia wanazunguka huko wanasema one term. Walianza Kasongo. Wakasema Zakayo.
Nakuta watu ambaye tabia yao si mzuri. Nakuta watu ya kitaifa kama Hemedti huyu ya Sudan, mtu anaua watu.
Lakini badala ya kusema nimesalimu amri, anakuja kusema hata nilikuwa nimesema tusiandamane.
Ndio wako hapa Ikulu. Nakuta mtu mwingine ya Zimbabwe mkora, ndio wako hapa Ikulu.
Kasongo yeye.
Ni kweli ama si kweli? Nyinyi si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo.
Wao wako clear kwa akili yao kwamba nchi hii haiwezi kusurvive another term ya William Ruto. Na hiyo tunakubaliana na wao.
Therefore, Mr. Ruto, prepare to pack. Prepare to pack. And don't make it worse, because in a democracy, you lose under one term, you go home, but not make it complicated for yourself.
Ati unatuongelesha kitu gani?
The way to deal with William Ruto is economic shutdown of the country in a peaceful manner.
Umewahi kuona ile mtu mwenye amekuwa aking'ang'ania kitu akikosa asema hata sikuwa nataka hiyo?
Mungu utuhurumie.
Wengi watavunja redio zao, wengine watavunja television. They will not believe. They will not believe.